Usiku wa manane katika jengo mojawapo ndani ya jiji la Ontario, kikao cha siri kilifanyika. Wajumbe wale kutoka Afrika walikuwemo wote pasi na kukosa hata mmoja. Ulinzi mkali ndani na nje ya jengo hilo uliimarishwa. Mimi sio mjinga, hata niwache mgodi ule uende hivi hivi, akaeleza. Kumbuka, kati ya migodi inayoingiza hela kwetu ule unaongoza, tutakuwa wajinga. Akamalizia na kila mjumbe akatikisa kichwa kuafiki. Robinson akawagawanya watu wake katika kanda kadiri ya kile anachokizalisha katika mataifa au kanda waliopo. Hii ni janja yangu tu na najua kuwa atanasa, akawaeleza kinagaubaga siri ya moyo wake, na amesha hakikisha anakuja. Sasa kazi kwetu jinsi ya kumuondoa na kisha tunaanza michakato mipya. Kule Afrika Kusini tayari kuna viongozi wa serikali wanasubiri tu wasikie juu ya hili ili waidhinishe kila document. Robinson aliendelea kunadi sera zake dhalimu. Sasa kwani jaribio la kwanza lilishindikana vipi wakati kila kitu kilikuwa sawa na tulipeleka mtu mwenye taaluma hiyo kule? Mjumbe mmoja aliyekuwa akivujwa jasho mara kwa mara aliuliza swali hilo. Ah, pale tumekosea kidogo, akajibu na kubaki kimya kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea. Kuna spy katumwa kutoka Tanzania. Huyu ndiye mwiba katika harakati zetu. Ametuharibia kwa kumua Tracy mwaka ule pamoja na Macfield. Sasa sijajua kajipenyeza vipi katika hili. Viongozi wa idara za usalama pale wamekiri kutokuwa na habari za mtu huyo. Akaendelea kujibu. Kila mmoja katika kikao hicho akamtazama mwenzake. Ni kutoka Tanzania au ametudanganya tu? Mwingine akauliza. Maana wanaweza kuwa wametuzunguka, wanasema hawamjui, kumbe ni mtu wao ama wa ndani na wanamkodi. Mwingine akaongeza. Robinson, tumefanya hii kazi miaka mingi. Ngome ya chuma, kwa nini itikiswe? Mwingine akaongea kwa ukali. Ukimya ukatawala, kila mmoja akiwa anaangalia anakujua yeye. Mkono wa jasusi, mmoja wao akawaza, kisha akageuka kumtazama Robinson. Huyu bwana nahisi atatuharibia kila upande. Kwa nini asimalizwe? Kwani hana roho? Yule bwana akaongea huku akiwa amekunja sura. Tungemmaliza, lakini sijajua anatuzidi vipi akili. Kila tukipanga hili, yeye yupo sekunde kadhaa mbele. Tumeipata kodi yake ya kijasusi. Robinson akaeleza. Ipi hiyo? Kodi yake ni 005. Shit! Mwingine akang'aka. Huyu alijua vyema kodi hiyo ina maana gani. Unataka kuniambia si ajabu hapa tunaongea na tusikiliza? Mjumbe mmoja aliposema hivyo, kila aliyeko ndani ya chumba hicho akatupa jicho mlangoni. Ah, acha uoga wewe, Robinson akatoa onyo. Ukimya na minong'ono vikakoma. Hatuwezi kutikiswa na kamtu kamoja keusi. Alimgeukia Don Angelo. Kuna tatizo gani upande wako? Mbona mambo yanataka kutuharibikia huko? Hujui unalopaswa kufanya? Akamuuliza. Ah, mkuu, yule si binadamu. Don Angelo akamweleza Robinson. Mbinu zote tumetumia, anatuponyoka, si binadamu yule mkuu. Akaongeza kwa masikitiko. Okay, tuna mambo mawili ya kufanya. Mosi ni kuhakikisha huyo jamaa anauawa popote alipo duniani ndani ya saa 6. Pili, tuna kazi ya kukafuta haka kabinti duniani ili tuhodhi migodi. Baba yake tulimmaliza, hatuwezi kukashindwa haka katoto kateke. Ihakikishwe pindi akitoka uwanja wa ndege atatengenezewa ajali na afe. Robinson akaeleza mikakati. Kwa kazi nzito kama hizi, kila mtu anajua wajibu wake. Tuingie kazini. Haya, tukutane tu mara haya yatakapotekelezeka. Yakishindikana basi kila programu iendelee kwa wakati wake. Robinson akamaliza na kutoa ishara ya wao kutoka katika chumba hicho. Ulikuwa ni usiku mnene pindi kikao kile kilipofungwa. Wajumbe wakatoka na kila mmoja akaingia katika gari lake tayari kurudi hotelini alikofikia. Kila mjumbe alijua nini anapaswa kufanya na wakati gani. Mkono wa Jasusi sehemu ya 15. Riwaya hii inaletwa kwako na Simulizi Club ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele msikilizaji, katika sehemu ya 15 ya riwaya hii inaitwa Mkono wa Jasusi.
Siku hiyo hiyo, wakati kikao kile cha siri kikiendelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ontario Pearson, Kamanda Amata aliwasili. Akili yake ilikuwa kikazi zaidi. Umakini uliongezeka maradufu ukizingatia ni mara yake ya kwanza kufika katika jiji hilo. Aliuacha uwanja wa ndege na kutembea kwa miguu na kusogea mpaka barabara kubwa. Na kando ya barabara hiyo kulikuwa na ofisi inayokodisha magari kwa yeyote anayetaka kutumia. Baada ya kukamilisha ukodishaji wa gari alilolitaka, akakabidhiwa funguo na gari yenyewe. Subaru Legacy ilikuwa tayari kumpa huduma ya popote anapotaka kwenda. Akaitazama saa yake, alfajiri ilikuwa ikinyemelea. Kuna kucha si muda, akawaza na kuingia kwenye gari hilo. Taratibu akaitafuta barabara kuu. Kabla hajaingia katika barabara hiyo, kitu asichokitegemea kikatokea. Simu yake ikafurukuta kumpa ishara kuwa kuna ujumbe. Amata kwa jinsi alivyoipangilia simu hiyo, akajua maana ya ujumbe huo kwa mtikisiko tu. Lereti, akajisemea moyoni mwake. Akaichomoa na kutazama kwenye kioo mara baada ya kuondoa usalama wake. Juu katika kioo chake kulionekana ramani ya jiji la Ontario. Doti nyekundu ilikuwa ikimetameta. Alipoitazama vizuri akagundua kuwa doti hiyo ipo katika uwanja wa ndege wa Ontario Pearson. Ni kama kilomita 1 tu kutoka pale alipo. Akatikisa kichwa juu chini. She's here. Akawasha gari, injini ikaitika bila kinyongo. Taratibu akarejea katika ule uwanja. Akachukua ile simu na kuitazama vizuri ili kubaini ni wapi mrembo yule alipo. Akili yake ilishamcheza kujua kuwa kuna uwezekano wa kutokea shambulizi dhidi ya mwanadada huyo. Kamanda Amata aliweka gari maegeshoni, akauvuta mkoba wake na kuchagua bastola zake mbili kutoka katika mifuko ya siri. Akazipachika kwenye mkanda wake na kuvaa. Nazo zikaning'inia chini kidogo ya makwapa. Akateremka na kulifunga lile gari. Akavuta hatua na kufika mahali pa kupokelea wageni. Hapa si pazuri, akawaza. Sekunde chache zilizofuata akaondoka na kutafuta mahali ambapo angeweza kuona kila msafiri aliyotoka ndani ya uwanja huo. Bado katika simu yake alikuwa akiiona ile doti ikimetameta katika ramani ndani ya uwanja huo. Ilimhakikishia kuwa amtakaye bado yupo ndani ya uwanja huo. Amata alijipongeza kwa uharamia aliyoufanya kuliacha koti lake nyumbani kwa Lereti, halafu pia kumtaka siliache kila endapo. Naam, nusu saa baadaye Lereti alitoka nje ya uwanja huo. Alipokelewa na vijana wawili wa kizungu walioshika mabango yenye jina la kampuni yao. Lereti katika msafara wake alifuatana na watu watano. Wawili kati yao walikuwa wanasheria wake na watatu ni walinzi wake wa karibu. Wale vijana wa kizungu wakachukua mizigo ya wageni wao katika vile vitoroli na kuisukuma kuelekea kwenye maegesho ya magari. Paliandaliwa magari mawili ya kifahari. La kwanza alipanda Lereti, walinzi wake wawili pamoja na katibu muktasi wake, huku lile jingine walipanda wale wanasheria na mlinzi mmoja. Kabla utaratibu ule ya kufanyika, kulitokea mabishano kidogo kati ya wale vijana wa kizungu na walinzi wa mrembo yule. Baada ya jozi la sekunde ikafanyika hivyo. Amata akajua kabisa kuwa mpango haukuwa huo isipokuwa walinzi wamejiongeza katika hilo. Safi sana, akawapongeza. Akatoka pale alipo na kupita katika makundi ya watu mpaka kwenye maegesho. Akafungua gari lake na kuingia. Akaketi nyuma ya usukani na kutulia. Mara yale magari yakaondoka, naye akafuata nyuma, akiapa nafasi magari matatu mengine kuwa katikati yao. Msafara ule ulitembea kwa amani kabisa, ijapokuwa Amata alikuwa tayari muda wowote kwa lolote. Kaja kufanya nini? Alijiuliza. Amata akajikuta damu ikimchemka. Akaiona hatari inayomkabili binti huyo. Akajikuta sasa ana kazi mbili. Mosi ni ile aliyopewa na Hot, na pili ni hiyo anayojipa mwenyewe ya kuhakikisha usalama wa binti Lereti. Hakuna usalama kwa binti huyo, akajijibu. Ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Ndani ya gari, Lereti alikuwa mtu mwenye mawazo mengi. Akili yake haikukaa kutulia. Ukimya nao ulitaradadi. Mkononi mwake alikuwa akiperuzi kompyuta yake ndogo.
Akichukua hiki na kuacha kile. Lereti aliomba kushushwa kwanza kwenye jengo ambalo ndani yake kulikuwa na ofisi ndogo za ubalozi wa Afrika Kusini. Lile gari likatoka nje ya barabara na kusimama maegeshoni, ikifuatiwa na lile jingine. Amata naye akapita na kulifikia jengo la tatu kutoka lile jengo kubwa la ofisi za shirika moja la simu katikati ya jiji la Ontario. Akaegesha hapo gari yake. Kupitia kioo chake cha ndani alikuwa akilitazama gari lililombeba Lereti na watu wake ambao waliingia ndani ya jiji hilo kwa tofauti ya saa 3 tu na Amata. Nini kinafuata? Akajiwazia alipomwona Lereti akatoka kwenye lile jengo na kuingia kwenye lile gari, huku walinzi wake wakimlinda kama kawaida. Walipoondoka, Amata akaliacha gari lake pale pale na kuchukua taksi upande wa pili. Akawafuata bila wao kujua mpaka nje kidogo mwa jiji hilo ambapo kumesheheni mahoteli makubwa ya kifahari. Ontario Paradise ilikuwa ni hoteli ya kisasa sana iliyojengwa katika eneo hilo. Lereti alichagua hoteli ya Ontario Paradise katika eneo hilo kwa kuweka makazi yake ya siku hizo chache, huku mwanasheria na katibu wake nao wakiwa pamoja naye. Akateremka katika gari. Wahudumu wa hoteli ile walikwisha fika na kumsaidia kuchukua mizigo kwa kitoroli maalum. Moja kwa moja aliongozwa chumbani kwake bila kupata mapokezi. Mara baada ya kufikisha ama kufika na kukifikia chumba kile, wale wahudumu wakamfungulia mlango kwa kadi maalum ya kielektroniki na kumkaribisha. Na hapa kuna mzigo wako, mmoja wa wale wahudumu akamwambia Lereti na kumkabidhi bahasha. Asante kwa ukarimu wenu, akawashukuru na kurudisha mlango mara tu walipotoka. Kwa shauku akaichana ile bahasha na kuangalia nini kilikuwa ndani yake. Mwaliko. Mwaliko wa mkutano huo wa yeye na wadau wake ambao ungetukia saa 4 tu baada ya hapo. Aliitazama saa yake, ilikuwa saa 2 asubuhi kwa saa za Canada. Akaamua kuingia maliwatoni ili kujisafisha kisha kupumzika kidogo. Ni wakati huo ambao alikuwa maliwato akioga, akiwa amejifungia mlango wa bafu lake ambalo lilikuwa na starehe za kila aina ndani yake. Ndipo Kamanda Amata alipofungua taratibu mlango wa chumba hicho kwa kutumia kadi yake ya bandia isiyoshindwa kitu katika kufungua vitasa kama hivyo. Hakutegemea kumkuta anaoga, lakini alipokutana na hali hiyo akabadili mchezo. Hakuona haja ya kumshtua au kumsubiri. Alitembeza macho kwa haraka na kuiona ile bahasha. Akainyakua na kuifungua ndani haraka. Akasoma na kupata ujumbe hasa aliokusudia. Alitaka kujua mwanamke huyo kafuata nini Canada. Kakifuata kifo chake huyu maskini. Akawaza na kutikisa kichwa. Akatoka katika chumba hicho kabla ya Lereti kutoka bafuni mle. Akazishuka ngazi na kutoka nje ya ile hoteli. Haraka akakodi taksi na kurudi pale alipoliacha gari lake. Akamalizana na yule dereva kisha akaingia katika gari lake alilolikodi na kuketi nyuma ya usukani. Akainua simu yake kupiga namba fulani. Ya, ni leo saa 6:30 mchana katika jengo la Quebec High Tower namba 749. Akaongea katika simu ile.
Okay, maelekezo yanakuja dakika 3 zijazo.
Ile sauti ikajibu naye akatulia garini. Ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Kama alivyoahidiwa, dakika 3 ile simu ikaita, akainyakua na kuiweka sikioni.
Sikiliza, kuwa makini kamanda. Utatoka hapo ulipo na kuifuata barabara ya Hanningway moja kwa moja kama unaelekea uwanja wa ndege, lakini katika ile njia panda kubwa kunja kushoto. Mbele yake mita 250 hivi, egesha gari kulia. Usubiri mtu atakayekuletea ujumbe. Huyo mtu haongei wala wewe usiongee.
Ile sauti ikamaliza na Amata akaondoa gari kufuata maelekezo kama alivyoambiwa. Akiwa ameegesha eneo lile aliloelekezwa, gari jingine kubwa aina ya GMC likasimama mbele yake. Ndani ya gari hilo kulikuwa na vijana wawili masharobaro. Mmoja wao akateremka akiwa kavalia kaptula ya jinsi pana iliyofika chini ya magoti. Shingoni mwake mikufu ya dhahabu ikimning'inia, na mkononi mwake alikuwa na kitu kama mkoba mgumu wenye urefu wa kadiri ya sentimita 50 hivi.
Akasogelea gari la Amata na kumkabidhi bila kuongea chochote. Amata akauingiza ule mkoba ndani, akauweka katika siti ya pili kando yake. Naye akaketi nyuma ya usukani. Kabla ya kuondoka, akaufungua kuona nini kimo ndani yake. Shit! Akang'aka. Bunduki kubwa ya kudungulia yenye uwezo wa kudungua umbali usiopungua mita 900 ilikuwa imelala ndani yake, vipande vipande. Pembeni yake kulikuwa na darubini ya jicho moja na ile ya macho mawili, kitenza mbali cha kuiongoza kama hutaki kuwepo eneo la tukio, na seti moja vifaa vya kusikilizia. Akachukua vile vidubwasha vya kusikilizia na kuvipachika sikioni muda huo huo kuona kama kuna ujumbe wowote. Saa 6 mchana katika ghorofa kubwa ya Stateway, chumba namba 740, ndipo utakapofanya mapenzi na msichana huyo. Mara tu utakapokamilisha kazi, fanya haraka kuteremka. Utapata maelekezo yote kutoka kwenye hiki hiki kifaa na watu wa kukuondosha utakuta tayari eneo hilo. Akawasha gari na kuondoka zake. Akaegesha gari lake katikati ya mji wa Ontario na akaingia kwenye mgahawa mkubwa wa McDonald, japo kupata chochote akisubiri muda kuwadia. Hali ya hewa katika jiji la Ontario lilikuwa tulivu sana siku hiyo. Lereti alishtuka na kengele ya saa aliyoiweka mezani. Akaitazama kwa macho mazito yaliyojaa usingizi. Ah, natakiwa kuamka sasa, akajisemea huku akijizoazoa kutoka katika kitanda kile kikubwa kilichomhifadhi kwa saa chache na kumpa usingizi mnono. Alipojiandaa na kujiweka sawa, akawapigia simu vijana wake. Wote walikuwa tayari wakimsubiri bosi wao tu. Saa 6 kasoro dakika chache waliondoka kwa magari walioyakodi yeye pamoja na watu wake kuelekea katika eneo la tukio. Lereti aliketi kwa utulivu katika kiti cha nyuma, yeye, walinzi wake wawili, mmoja upande huu na mwingine upande ule. Kiti cha mbele jirani na dereva aliketi katibu wake. Gari la nyuma lilikuwa na wanasheria na mlinzi mwingine. Muda wote wa safari hiyo, vijana wale walikuwa wakiwasiliana kwa vifaa maalum, kupeana taarifa mbalimbali za kiusalama. Lereti alikuwa kimya sana katika gari hilo. Moyoni mwake alikuwa na mawazo mengi sana juu ya tukio hilo ambalo linategemewa kutokea dakika chache zijazo. Furaha iliutawala moyo wake na wakati huo huo alijikuta akisisimkwa mwili wake. I'm not okay. Sentensi ya kwanza kutamkwa na mwanadada huyo ilikuwa ni kusema tu kuwa hayuko sawa. Walinzi wake wakageuka kwa mara moja kumtazama. So, akauliza yule wa upande wa kushoto, kama hujisikii vizuri ni bora tuahirishe kila kitu. Afya yako ndiyo maisha yako. Yule mlinzi akamwambia Lereti, najua, lakini ngoja tukalimalize hili, akawaambia. Nao wakawasiliana kupeana taarifa juu ya bosi wao. Safari ikaendelea. Saa 6:15 msafara uliomchukua Lereti ukawasili katika jengo kubwa la Quebec High Tower. Mtu maalum aliyewekwa kuupokea msafara huo akauongoza mpaka kwenye maegesho ya chini ya ardhi ambayo juu yake kulisimama jengo hilo. Wakateremka na kuongozwa katika chumba cha mkutano. Mara baada ya kupata chochote na nguvu na umakini kumkaa vizuri. Mara baada ya kupata chochote na nguvu na umakini kumkaa vizuri, Amata akauacha mgahawa wa McDonald na kuelekea kule anakotakiwa kufika kutekeleza kibarua chake. Majengo mawili makubwa na maarufu marefu yalimkaribisha Amata eneo hilo. Mojawapo la upande wa kulia lilikuwa na maandishi makubwa juu yake, Quebec High Tower, na lile la kushoto liliandikwa Stateway, na katikati yake barabara kubwa ilikuwa imeyatenganisha, ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Kwa mwonekano hayakuwa na uhusiano kabisa. Amata akaegesha gari lake mbele kidogo ya jengo lile na kuteremka, huku mkononi mwake akiwa ameuchukua ule mkoba. Moja kwa moja akaingia mlango mkubwa wa jengo la Stateway. Kwa kutumia ngazi akapanda mpaka ghorofa ya 7. Hakukuwa na maofisi mengi katika jengo hilo. Amata alishangaa kwa hali hiyo. Sehemu nyingine kulionekana kukiendelea na ujenzi, ili hali kwingine kulikuwa tupu. Alipofika ghorofa ya 7, macho yake yakakaribishwa na kibao chenye namba 740. Kibao hicho kilibandikwa kwenye mlango safi wa mbao, akauendea na kusukuma.
Ulikuwa wazi. Kamanda Amata alikuwa ndani ya mavazi ya kazi, suruali ya jinsi lakini iliyoweza kuvutika, fulana na jaketi lililobeba silaha mbalimbali, na mgongoni mwake alikuwa na begi dogo. Kofia ya mzula ilikifunika kichwa chake. Gloves zilificha mikono yake na viatu vyenye soli yenye vyuma vikali nyuma na mbele vilitulia miguuni mwake. Akatazama huku na kule, hakuna mtu. Ukimya ulitawala chumba kile. Akapiga macho upande wa pili, akakutana na jengo lile la Quebec. Bila kuchelewa, akaanza shughuli ya kuiangusha bunduki hiyo. Akaanza shughuli ya kuiunganisha bunduki hiyo kubwa. Ilimchukua kama dakika 6 hivi kuikamilisha. Hii ilitokana na kwamba muda mrefu sana katika kazi yake hakutumia kifaa kizito kama hicho. Tayari mbele yake kulikuwa na bunduki kubwa yenye bomba refu na lilionekana kuwa na nguvu ya ajabu. Bunduki ile ilisimama kwa miguu yake miwili na kitako chake kikijikita chini upande wa nyuma. Kiboksi chenye risasi mbili kubwa kilikuwa mkononi mwake. Akachukua risasi moja na kuibusu kabla hajaitumbukiza chemba. Akachukua vile vifaa vya kusikilizia akavipachika masikioni.
Unatakiwa kumuua Robinson bila kukosea. Mara tu baada ya kumuua uondoke eneo hilo, na gari la kukuchukua litafika katika mlango uliloingilia nukta hiyo hiyo. On your mark.
Sauti ilisikika katika kile kisikilizio. Get set. Amata akajibu na kulala sakafuni.
Usifyatue mpaka upate maelekezo.
Amin. Akajibu tena na kuikamata ile bunduki kwa ustadi wa hali ya juu. Sijazoea kuwa kwa mtindo huu. Mimi nimezoea kupiga mkono kwa mkono, kusimama na windo langu mita zisizozidi 10. Akawaza. Katika jengo la upande wa pili, Amata alishuhudia watu kadhaa wakiwa mkutanoni. Yote aliyoyashuhudia kupitia hadubini iliyofungwa juu ya bunduki ile. Akatazama mandhari ya kile chumba kwa ukaribu, huku akiwashuhudia wote waliokaa mle ndani kwa uzuri. Jicho lake likatua kwa Lereti aliyeketi mkabala na mzungu mmoja, mtu mzima hivi, nadhifu, aliyeonekana kutakata kwa pesa nyingi. Mara sauti ikasikika katika ile mashine sikioni mwake.
Katika jopo hilo lililoketi ni yule mwenye suti nyeusi na miwani ya macho aliyekamata makabrasha kadhaa mkononi mwake.
Akatikisa kichwa, ndiyo yule mzungu aliyekaa mkabala na Lereti. Kwa kuwa Don Angelo alikuwa pembeni, akajua kwa vyovyote huyo ndiye Robinson Quebec. Akatabasamu. Ambao wanapatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Katika kikao kile, Lereti aliketi na jopo la watu kadhaa akiwemo Don Angelo. Yeye na mwanasheria wake walikuwa wameketi pamoja, na upande ule Robinson na mwanasheria wake pia walikuwemo. Mashahidi kadhaa katika kikao hicho, kila mmoja upande wa Robinson alionekana kuwa na wasiwasi na maamuzi ambayo bwana huyo amechukua juu ya kampuni hiyo. Yote yalikuwa yakizungumzwa, katibu wake alikuwa akiandika. Ukimya ulikuwa ni moja ya sehemu ya mkutano huo kwa wakati huo. Baada ya mazungumzo mafupi kati ya makundi hayo mawili, yale makabrasha yakawekwa mezani na watu wa pande hizo wakayasoma kwa umakini. Baada ya hapo, wanasheria wa pande zote mbili wakasomeana tena kwa sauti na kupitia kipengele baada ya kipengele. Lereti alikuwa msikilizaji tu. Alipojiridhisha na hati ile, akaridhia kuitia saini mbele ya mashahidi. Karatasi zikawekwa mbele ya Lereti, lakini mwanasheria wake akazuia bosi wake kusaini, akimtaka Robinson asaini kwanza. Mabishano mazito ya vifungu vya kisheria yakachukua nafasi. Muda uliyoyoma, kikao kiliendelea kwa mabishano ya wazi. Amata akajikuta anasubiri pasi na kujua ni wakati gani atafanikiwa kufyatua risasi. Natakiwa kumlipua wakati gani? Akauliza.
Nataka umlipue sasa, usichelewe, kwani tunaweza kugunduliwa kisha ikawa shida.
Ile sauti ikamjibu kupitia katika vile visikilizio. Amata aliongea na mtu asiyemjua wala kumuona. Ah, subiri kidogo.
No, shoot now.
Ile sauti ikang'aka ikimtaka kufyatua risasi. Subiri, muda bado bwana. Amata naye akaonesha ukali huku jicho lake bado likiwa kwenye kile kiona mbali.
Amata, shoot now. This is an order.
Ile sauti ikamsisitiza kufyatua risasi kwa kuwa ilikuwa amri na si vinginevyo.
Hata hivyo, Amata alitulia tu akiendelea kuangalia mtu mmoja baada ya mwingine ndani ya chumba kile. Yes, do that, Amata alisema kwa sauti ndogo kuunga mkono lile linalotukia kule mkutanoni. Alipoona lile kabrasha likirudi kwa Robinson, naye kuchomoa kalamu kwenye kijaruba chake na kusaini ule mkataba. Go Lereti, go, Amata alijisemea. Lereti akaweka saini katika hati ile na jicho la Robinson lilikuwa baya wazi wazi kwake. Mara tu alipomaliza kusaini na wale wanasheria wakasaini, baada ya mashahidi wote kusaini ile hati ya kuvunja mkataba wa ubia kati ya zile kampuni mbili. Walipomaliza tu, mlango ukafunguliwa na warembo wawili wakaingia na kitoroli kilichojaa vinywaji na kuanza kusambaza kwa kila mmoja. Chupa moja pekee alimiminiwa Lereti na wale watu wake, ikarudishwa. Ilikuwa ni kitendo cha haraka na kilichofanywa kwa ufundi wa hali ya juu. Amata alishuhudia mchezo huo, akajikuta akitoa jicho kwenye kile kifaa. Kwa nini? Kamanda akajiuliza.
Umepoteza hesabu zote Amata. Hutompata tena Robinson. Na wewe kutoka ndani ya Ontario ni ndoto. Wamekuona na sasa wanakutafuta. Haya, kwa heri.
Ile sauti ikamwambia Amata, na kisha kijisauti cha mawasiliano kikakatika, kikasikika kikibipu mara tano na kuzimika. Mara hii akajua kuwa akishapoteza muda, hivyo tayari yuko peke yake kwenye uwanja wa mapambano. Naam, msikilizaji, ni sehemu ya 15. Tafadhali ungana nami katika sehemu ya mwisho, tufahamu hitimisho.
Sehemu ya 16,
Hasa tunasubiri kuona hatima ya Don Angelo itakuwaje.
Sehemu ya 16
Tunakuja nayo hivi punde kwa ajili ya kuhitimisha. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana kupitia nambari za WhatsApp za 0757 5672 53.